Tumeona tutengeneze nyumba ambayo ina gata. Hii gata inatumika kuvuna maji ya mvua, ambayo hayo maji yanaweza kutumika kwa matumizi ya baadaye. Faida za kutengeneza gata. Gata ina faida mbalimbali ikiwemo inapunguza mmomonyoko wa udongo, inalinda msingi wa nyumba. Vifaa vilivyotumika kutengeneza gata yetu. Hii tunayoiona hapa ni bomba ambayo inatumika. Hii hapa ni tii ambayo inatumika kushusha maji kutoka juu kushuka chini. Na hii hapa ndio bomba yenyewe ambayo inashusha maji kwenda chini. Na hii ya chini kabisa ni elbow ambayo inatumika kusambaza maji ili yasiende kwenye msingi wa nyumba. Kifuatacho tunaenda kujaribisha project yetu. Ndugu mgeni rasmi, kama ulivyoona maji ya mvua yanayoshuka kwa kutengeneza kwa kutumia hii gata, msingi wa nyumba hauwezi kuharibika wala ukuta wa nyumba hauwezi kupata hitilafu yoyote. Asanteni, karibuni sana chuoni kwetu.
Auto electrical. Baadhi ya watu watakuwa wananielewa namaanisha nini. Auto electrical naongelea habari ya umeme wa magari. Zifuatazo vitu ambavyo vilivyopo hapa kwa ajili ya maonyesho ni baadhi ya pati ambazo zinaweza kutusaidia kuunganisha mzunguko wa gari ukamilike. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya vitu vilivyopo hapa vina ufanyaji wa kazi tofauti tofauti. Tutaenda kuangalia kitu kimoja kimoja jinsi gani kinafanya kazi, ila kabla ya kutesti lazima nijaribu kueleza hiki kinafanya kazi gani na hiki kinatusaidia kwenye gari kufanya kazi gani. Nitaanza hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Hapa sehemu ya kwanza ambayo mko mbele mnaniona, hii ni sehemu ya switch, ambapo kwenye gari tunasema ni sehemu ya funguo, sehemu ya kuwashia. Hatua inayofuata vitu ambavyo hii hapa kuna switch ya indicator, hapa hapa kuna switch ya on. Hii hapa starter. Ufanyaji starter ni kifaa ambacho kinaanzisha mzunguko kwenye engine. Hii hapa ni on ambayo inatusaidia kutoa salamu au ishara yoyote tukiwa barabarani huko. Hii na hapa na hapa. Hizi hapa ni indicator ambazo zinaonyesha ishara kwamba unataka kwenda upande gani, lazima tutumie hivi hapa. Kwamba hii ni indicator, unataka kwenda kulia, lazima uwashe upande wa kulia kuashiria huku sehemu ambako unaenda. Nitaomba ndugu mgeni rasmi tuanze kuangalia kimoja kimoja jinsi gani kinafanya kazi. Nitaanza na starter, jinsi gani inaanzisha mzunguko kwenye gari. Kama tulivyoona hapa kwenye upande wa starter, tunasema inaanzisha mzunguko kwenye gari. Tulivyoona ambayo tuko mbele, tulipopiga endelea kuing'ang'ania hii funguo hapa, kitu cha kwanza unaenda kwenye upande wa engine kuna kitu kinaitwa flywheel. Hii pinion gear hii hapa inatoka nje inaenda kuvaa kwenye flywheel. Ikivaa kwenye flywheel inaanzisha mzunguko. Sasa wewe ukiendelea kuing'ang'ania hii utakuja kukuta meno ya hapa mbele. Kwa hiyo unakuta baadaye unaenda kwa fundi anasema gari langu napiga starter haifanyi kazi, unakuta tatizo kubwa hichi kitu kimeisha, ambayo tunakiita pinion gear. Sasa tunakuja kipengele cha pili, tunakuja upande wa indicator. Tunaangalia jinsi gani indicator zinaonesha ishara kwamba nataka saizi niende upande wa kulia, tutapataje ishara au upande wa kushoto? Na sisi wote tunaelewana hapo, kwa sababu unakuta tunapishana barabarani watu wengi, yaani aoneshe hata direction kwamba saizi naenda wapi, na unakuta ajali nyingi zinatokea. Unakuta mtu anaingia tu pasipo kuonesha ishara, hiyo hapo inasababisha ajali nyingi barabarani. Kwa hiyo tukishakuwa kwenye gari lako una indicator, unaona ni rahisi kuzuia ajali barabarani. Tembea kwa miguu, nikishakuta hii ishara nitajua ili gari linaingia upande fulani, inabidi nikae pembeni huyu apite.
Nikija upande wa huku nako hivyo hivyo. Huyu mtu anataka kuingia huku, lazima nimpishe aingie, alafu na mimi niendelee na mambo yangu. Kwa hiyo nisipoonyesha hizi ishara, mwisho wa siku ndio tunatokea na ajali. Kwa hiyo tukiwa na vitu kama ukishakuwa una chombo cha moto ambalo ni gari, ukishakuwa una indicator, una honi, inasaidia kabisa kupunguza ajali. Kwa sababu unakuta madereva wengi gari zao hazina honi, na angalia huko barabarani, unakuta umepanda kabisa gari lako, dereva hata ashtuki, unakuta mpaka anafika kwa mtu hapigi honi kwamba aonyeshe ishara na kwamba napita hapo, hakuna taarifa. Tunaangalia fundi injini au fundi umeme wa magari inakuwa ina njia mbili. Yaani hii hapa ni ya moto ambayo inaleta taarifa hapa. Ni waya mmoja tu, afu huku kuna earth. Tutaangalia jinsi gani tunaweza kupata mawasiliano, yani kama taarifa. Kwa hiyo nikifanya hivi, ndugu mgeni rasmi, nikifanya hivi kuna mtu mbele yaani atasikia hii taarifa, atanipisha, nitapita. Kwa haya mambo ambayo tumewaonyesha kiufupi kwenye upande wa mfumo wa gari, na hisi wageni waalikwa ambao mmefika siku ya leo, tukijaribu kuchukua ujumbe ambao tumeuleta hapa na wale ambao wanatumia vyombo vya moto, na najua kwa asilimia kubwa tutapunguza ajali barabarani. Ndugu mgeni rasmi, nashukuru.
Asante. Hicho kinini?
Hii hapa. Samahani. Hii hapa inaitwa flasher unit. Flasher unit inafanyaje kazi? Ndio hii hapa inafanya kazi ya kutoa hizi taarifa. Yaani isipokuwa na hiki kitu, hii kitu hakiwezi kufanya kazi hii. Haiwezi kufanya kabisa. Kwa hiyo utakuta tunaenda, mteja analeta gari, anasema he, gari langu alipigi indicator upande wa kushoto. Kwa hiyo mimi kama mimi fundi lazima niangalie. Naenda kupima flasher unit inafanya kazi. Unaweza kukuta flasher unit hii kuna njia mbili huku ndani, upande wa kulia na kushoto. Upande wa kushoto ikikata, upande wa kulia haiwezi kutoa taarifa. Unaweza kukuta unapiga huku tu, huku ukipiga haifanyi kazi. Kwa hiyo tunakuwa tuna hitilafu kwenye upande wa flasher unit.
Maanisha ni sasa na control box fulani hivi au ni tofauti?
Ndio. Ni zinaendana, ila ni mfumo tu unatofautiana.
Haya, hongereni.
Asante.
Walimu pamoja na wazazi, kwanza shikamoo. Kwa majina anaitwa Simon Mkamate, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, nasomea fani ya ufundi wa magari. Hapa unapoiona mbele yako, hiyo ni mfano wa injini ambaye tumeiunda kwa malighafi ambazo zinapatikana hapa hapa mkoani kwetu Njombe. Na injini kwa kifupi ni kifaa ambacho kinabadilisha nishati ya joto kwenda kwenye nishati ya mitambo. Na hii hapa kama unavyoona ni mfano wa injini. Hii hapa ni mfano wa starter na hii hapa ni flywheel ambaye starter inaanzisha mwendo kwenye flywheel ndio inapokea kwenye engine. Na hii hapa ni mfano wa crankshaft, na hii hapa ni connecting rod, na hii hapa ni piston. Sasa hapa, ndugu mgeni rasmi, naomba uone jinsi inavyofanya kazi. Hapa kama unavyoona ndugu mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema, huo ni mfano wa starter na hii tumetumia mota ya kioo cha gari. Na hii hapa ni mfano wa flywheel ambaye starter ikishapiga starter inapeleka mwendo kwenye flywheel, inatusaidia kuanzisha mwendo kwenye engine. Kwa hiyo hapa ni camshaft na hizo ambazo unazoziona hapa zinazunguka ni piston. Asante ndugu mgeni rasmi.
Haya, hongereni.
Asante.
Labda inategemeana na mazingira, utakuta labda sehemu watu wana labda macho wanamsumbua, huwezi kumuingia pale ambayo italeta mwanga mkali. Mfano, nikiwasha hapa, hizi taa zinawaka, huu ni mwanga mkali ambao ni parallel circuit. Nikiwasha hapa, hizi zinawaka series ambao mwanga hafifu. Hapo nimemaliza. Asanteni wazazi kwa kutufikisha hapa. Hatukujua kama kuna vitu kama hivi, leo tumevijua. Wazazi asanteni sana, Mungu awabariki.
Wa habari na utangazaji, tuna computer application, tuna ujasiriamali, lakini pia na vitu vingine vingi inabidi viwepo mahali hapa. Kutokana na eneo tukasema basi ngoja hivi vichache tuvionyeshe. Karibuni sana, karibuni sana sana sana. Baada ya hapo, naomba tufanye maandamano kwa ajili ya kuingia ukumbini. Wanafunzi.
Pangeni vizuri hapo. Atatoka mgeni rasmi, watakuja wazazi, watakuja wanafunzi. Wazazi karibuni, tufanye maandamano sekunde tu chache. Na baada ya maandamano, maana kulia ni wazazi upande huu. DJ, naomba hapo tufanyie mambo. Wanafunzi kaa katika mistari tafadhali. Level 1 unga kwa level 2 hapo. Studio.
Miwili ameshalipa ada. Anasema mimi nilikuwa nakuja huku, nilipofika stendi nikauliza Mpechi, wakanipeleka Njombe VTC kwa sababu iko jirani na Mpechi Sekondari. Kwa hiyo tunapenda sana peperushi vyetu, tukiviona tunapenda sana kuandika chuo cha ufundi stadi, Mlima wa Manamba, Mji Mwema. Ile Mpechi tunaificha kwa sababu wengi anasema stendi naenda Mpechi, alafu anakwenda sehemu sio sahihi. Sherehe safi.
Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Christmas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochipukia bajaji mkabala na kawosh ya 24 hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.